Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza mechi yetu na Kagera, tumeweza kusafiri salama na kufika Mwanza na tumefika salama na tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Kirumba. Maandalizi kiukweli yanaendelea vizuri japokuwa kesho tutakosa baadhi ya wachezaji kwa ajili ya adhabu, mchezaji kama vile Pascal Wawa na kadi tatu za njano, mchezaji kama MIQUISONE na TADDEO LWANGA wote wana adhabu ya mechi tatu za kadi tatu za njano, lakini tunashukuru kwamba kikosi kizima kipo imara kabisa na tumeweza kusafiri na wote na kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo nafikiri kuna watu ambao watakaoingia katika nafasi hizo na hatuna mashaka kabisa na wachezaji ambao watakaoingia katika nafasi hizo. Tuko vizuri. Tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu, tunaenda kucheza na GWAMBINA kwao katika uwanja ambao ni mbovu, hauchezeki, lakini tumejiandaa katika mazingira yote ambayo uwanja tutakutana nao, tuhakikisha tunapata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho. Tumekuja na kikosi chote ujue. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu ni back to back kila baada ya siku mbili mechi, na kwa sababu tumesajili wachezaji ambao kila mchezaji ana uwezo wa kucheza, tunaweza tukafanya baadhi ya mabadiliko katika mchezo wa kesho, na kwa sababu nimekuambia kuna baadhi ya wachezaji watakosekana, mtu kama WAWA, Tadeo, Luis hawatokuwepo, ina maana kuna watu wataingia kupress nafasi zao. Kwa hiyo maana hiyo tumejipanga kuhakikisha lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kikubwa ni kuweza kutetea ubingwa kutetea ubingwa wetu katika msimu huu. Na huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuongoza ligi. Kwa hiyo sisi lengo letu sisi kutoka kanda ya Ziwa tuweze kukaa juu katika msimamo wa ligi. Nafikiri tuna mechi kesho tutakapochukua pointi tatu na tutaweza kuwa tunaongoza ligi. Ndio lengo letu kubwa hasa kabisa.
Kwanza tunashukuru kwa waandishi na TFF kwa kutuandalia press yetu hii leo Mwanza kwa kujiandaa na mchezo wetu na Simba, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sisi kama GWAMBINA tumejiandaa kwa mchezo na champion kwa njia zote. Tunamkaribisha Misungwi aje aoneshe champion na sisi vile vile tufanye kazi yetu. Tumetoka tulielekea Dar es Salaam, tumepoteza michezo yetu miwili, lakini timu yangu imerudi Mwanza ikiwa na morali nzuri vile vile, kwa kuwa tumeharibu, lakini team performance kidogo kwangu mimi ilikuwa nzuri, so tumejenga more confidence kwenye kucheza mpira vile vile. So leo, kesho tutakuwa na mchezo mzuri sana nategemea katika uwanja wa kwetu nyumbani. So tunachoambia wadau waje kwa wingi wajiangalie mpira, na tuna expect itakuwa kuna mambo mapya vile vile. Mchezo wetu uliopita tumecheza, kuna mambo tumeonesha mapya. Tunategemea kesho vile vile itakuwa kuna mambo mapya vile vile, sababu tunacheza na timu yenye uwezo kucheza mpira, yenye uwezo kuzuia, yenye uwezo kufanya mambo mengi sana. So na sisi tumejiandaa kwenda kucheza mchezo wetu kwa adabu zaidi kuliko tulivyocheza na Young Africa. So nategemea utakuwa mchezo mzuri katika mchezo wetu wa kesho.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!